Serikali ya Tanzania imesema ipo tayari kutumia dawa mpya ya saratani ya utumbo iliyogunduliwa nchini Marekani endapo Shirika la Afya Ulimwenguni litaipitisha na kuridhia matumizi ya dawa hiyo. Akizungumza leo wakati wa kongamano la masuala ya utafiti ambalo limefanyika Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila, mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu nchini NIMR, Profesa Yunusi Mgaya amesema wao kama kituo cha utafiti watakuwa tayari kuifanyia majaribio na kuridhia endapo kama dawa hiyo itapitishwa na WHO pamoja na kukidhi vigezo vya Mamlaka ya Vyakula na Dawa nchini TMDA.
Kama ambavyo tumesoma kwamba imegunduliwa matibabu ya saratani ya utumbo, colorectal cancer, ni saratani ya utumbo mpana. Na kasoro tu moja ya ule utafiti ni idadi ya watu ambao walihusishwa kwenye ule utafiti ni wachache. Kwa hiyo ushahidi ule pamoja na umuhimu na ukubwa wake na umaarufu wa ule ushahidi, lakini katika kutengeneza ushahidi kwenye tiba unahitaji ishirikishe watu wengi na wa mataifa mbalimbali, wa umri tofauti tofauti na kadhalika. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri, lakini kama kwa kutegemea yale matokeo machache yaliyotoka, tutapata ule utafiti au yale matokeo yatapata kibali au ile dawa itapata kibali cha mamlaka za udhibiti kule Marekani, FDA, Federal Drug Administration, na Shirika la Afya Duniani WHO. Kama wataridhika na yale matokeo, ikathibitika kabisa kwamba ile dawa kweli inatibu aina ile ya saratani, Tanzania kama taifa na mshirika mkubwa wa Shirika la Afya Duniani, inaweza ikaletwa hapa ikapitishwa kwenye mamlaka yetu ya tiba ya dawa na vitendanishi TMDA, na nao wakithibitisha usalama wake na ufanisi wake, ikaingia kwenye utaratibu wa matibabu. Kwa hiyo ni ugunduzi mzuri.